A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Qala Allahu ta'ala wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasau bilhaqi watawasau bisabri. Qala Allahu ta'ala innamal mu'minuna ikhwatun. Wa qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ad-dinu nasiha, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, leo tutazungumzia juu ya Suratul Asri. Suratul Asri. Hii sura baadhi ya maulamau wamesema kwamba sura hii lau kama katika Qur'ani kusingekuja aya yoyote nyingine, yani msafu wote ukawa haupo, ikaletwa hii Qur'ani moja tu, hii sura moja tu Al-Asri, basi sura hii yengetosheleza kuongoza Waislamu wote duniani. Kwa hivyo unapoisikia Wal Asri, maanake ukumbuke kwamba fikira yako ije kwamba ni sura kubwa sana na ina muongozo ambao wenye kujitosheleza, unajitosheleza. Ndio maana wanachuoni wakasema kwamba inatosheleza peke yake, yengetosheleza. Kwa nini? Kwa sababu dini ni imani, dini ni imani. Ndani ya Al-Asri imo illa alladhina amanu, walioamini. Allah anasema wal asri, anaapa kwa zama za al-asri, innal insana lafi khusrin, hakika ya mwanadamu yumo ndani ya hasara. Mimi ninayesema nimo ndani ya hasara, na wewe unayenisikiliza umo ndani ya hasara. Na hii hasara aliyosema tumo ndani ya hasara mimi na wewe si mwingine, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio kasema tumo ndani ya hasara. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua wale ambao wataacha imani, wataacha imani, hawatokubali kufuata misingi ya imani, wakafuata vingine wanavyotaka wao wenyewe, basi hawa wataingia ndani ya hasara, tena hasara itakuwa kubwa. Wala asri, Allah anaapa kwa zama za asri, innal insana lafi khusrin, hakika ya mwanadamu yumo ndani ya hasara, illa alladhina amanu, isipokuwa walioamini, wa amilu salihati, na wakafanya matendo mazuri. Mtu yoyote ambaye hakuleta imani, ambaye hakuleta matendo mazuri, huyo ataingia ndani ya hasara tu. Na haya maneno sio yangu mimi. Illa alladhina amanu, isipokuwa walioamini, wa amilu salihati, na wakafanya matendo mazuri. Kwa hivyo hakuna kufanikiwa bila ya imani na matendo mazuri. Na ndio maana utaona utaona kwamba wale waliokataa kufuata imani, wale waliokataa kufuata matendo mazuri wameangamia. Bwana, Ibilisi alikuwa na matendo mazuri kabla hajaacha imani na akaacha matendo mazuri. Alikuwa na matendo mazuri, alikuwa anasujudu sana mpaka akaitwa Abasijida. Bwana, kufuatana na matendo yale ya kusujudu mazuri, basi akaitwa Abasida. Lakini akaacha mfumo wa imani. Mfumo wa imani, ukisikia mfumo wa imani maanake ni mfumo wa kutii. Mfumo wa imani, imani iko hapo, lakini hiyo hiyo imani ndio inasema kwamba huyu mwenye imani atahesabika kwamba ana imani pindi atakapotii. Akiwa hakutii haisabiki kwamba yumo ndani ya imani. Mfano, tunaambiwa waqtasimu bihablillahi jamian wala tafarraqu. Mwenyewe aliyeleta imani Allah subhanahu wa ta'ala ndio kaleta imani, asema waqtasimu bihablillahi jamian wala tafarraqu, shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu na wala msifarikiane. Kwa hivyo yule atakayekubali mshikamano wa Uislamu akaacha kujitenga akakaa peke yake, au akajitenga alafu na watu akawaita katika kundi lake, asiwaleta hapa alipotaka Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, waqtasimu bihablillahi jamia, mshikamane wote, sio makundi makundi. Katika Uislamu kitanzi cha kuwa Uislamu ni makundi. Ukiona watu wamo ndani ya makundi, basi jua hawa ndio maadui wa Uislamu, na hawa ndio waliopata hasara kwa sababu wameacha imani. Imani ni kutii. Alihesabika Ibilisi kwamba ana imani kwa sababu alikuwa anatii. Siku aliyokataa kutii, asjudu liman khalaqa katina, hivi mimi nimsujudie yule uliomuumba kwa udongo?
Hapa alipinga, aliingia kwenye matendo mabaya, hakuwa tena na imani, kwa sababu mtu mwenye imani yule atakayekuwa kipimo cha imani ni kutii. Ndio maana ikaambiwa atiu llaha wa atiu rasul, mtii Mwenyezi Mungu na umtii mtume. Yoyote atakayemtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kumtii Allah manake yale maagizo yanapokuja wewe ukayakubali kuyatii yale maagizo. Akileta maagizo Allah Subhanahu wa Ta'ala ukayakubali ukayatii, basi we una imani na pia utakuwa ni katika wenye kufaulu kwa sababu unatii. Bilisi alikataa kutii, akawa hana imani na akaingizwa motoni. Yuko motoni Bilisi kwa sababu hukumu hiyo imeshafika, imeshapita. Aba Jahal alikataa kutii, alikataa kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi akahesabika hana imani, kafa vibaya. Kwa hivyo na mimi na wewe, illa alladhina amanu, isipokuwa watakao amini. Kuamini manake ni kufa pamoja na kufanya taa. Waqtasimu bihablillahi jamian wala tafarraku. Mwenyezi Mungu anasema shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu pamoja na wala msifarikiane. Hii ni amri tayari. Allah Mwenyezi Mungu, atiu Allah wa atiu Rasul, mumtii Mwenyezi Mungu na mtume. Ndipo waman yuti llaha wa rasulahu fakad faza fawzan adhima, yoyote atakayemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, huyu ndo amefuzu kufuzu kukubwa. Kwa lugha nyingine, atakayeasi ameingia ndani ya hasara kubwa. Kwa hivyo taa, iman inakuja, itaonekana. Sisi tutakujua wewe, kipimo cha kukutazama, unayo imani, unayo imani. Aya, Mwenyezi Mungu kama unayo imani, Allah asema, Mtume kasema, umma wangu utagawika makundi 74. Kundi moja ndio la peponi, yaliyobakia yote makundi yataingia motoni. Je, wewe umekubali kushikamana na hilo kundi moja? Na kundi moja Mtume kalisema, lipi kundi moja? Lile kundi litakaloshikamana na kitabu na litakaloshikamana na nyumba ya Mtume. Hili ndiyo kundi. Sasa wewe badala ya kushikamana na maneno haya, wewe unashika maneno ya pembeni. Bana, hii hawa ni mashia, hawa ni hivi hivi. Wewe si juu yako, wewe si juu yako. Wewe huna pepo ya kumtia mtu, wala una moto wa kumwingizia mtu. Wewe unatakiwa imani na kuamini, manake kutii. Sasa ikiwa Shia katii, Shia katii, alipoambiwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake, Allah amwambia atiu Allah wa atiu Rasul. Shia kakubali kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake. Akamwambia taraktu, mtume kasema taraktu fikum thaqalaini, nimekuachieni vizito viwili, kama mtashikamana navyo hamtopotea milele. Sasa Shia kakubali kushikamana na vizito viwili, Qur'an pamoja na watu wa nyumba ya mtume. Sasa wewe unaambiwa na wewe, ila alladhina amanu, isipokuwa walioamini, wa amilu salihati, na wakatenda matendo mema, na matendo mema manake ni taa, utii. Sasa wewe unaambiwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake ushikamane na kitabu na ushikamane na watu wa nyumba ya mtume. Wewe unasema hii haiwezekani bwana, mimi siwezi kuwa Shia. Ala, wewe huwezi kuwa Shia. Haya maneno kasema Shia, haya maneno si ya Shia wala si ya Ansari Sunna wala si ya nani. Haya maneno ni Allah Subhanahu wa Ta'ala alimwambia mtume aseme. Akasema mtume, nimekuachieni vizito viwili, kama mtashikamana navyo hamtopotea milele. Nimekuachieni kitabu na nimekuachieni watu wa nyumba yangu. Sasa wewe tena unafanya ushindani. Maana yake shekhe wako kakataa na wewe unakataa. Shekhe wako kapigwa pesa apinge haya na wewe unaunga mkono. Sasa shekhe wako yeye anapata pesa, anatengeneza dunia yake, wewe unatengeneza, utapata nini wewe sasa? Hapa duniani upate shida na akhera ukaingia motoni. Kwa sababu gani? Umeyakataa ya Mwenyezi Mungu. Ila alladhina amanu, isipokuwa walioamini, waamilu salihati, na kufanya matendo mazuri. Matendo mazuri ni yale ambayo aliyoamrisha Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwa hivyo ukiyafuata yale umeingia ndani ya matendo mazuri, lakini ukiyakataa yale basi tayari ushakuwa asi, ushakuwa ni mtu mwenye kuasi na huna salama. Wal asri innal insana lafi khusri, hakika kila mwanadamu yumo ndani ya hasara. Ila alladhina amanu, isipokuwa walioamini, waamilu salihati, na wakatenda matendo mema. Hawa ndio walioamini. Allah anasema waman yuti llaha wa rasulahu, na yoyote atakayemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, fakad faza fawzan adhima, amefuzu kufuzu kukubwa. Kwa hivyo inatakiwa wewe na mimi Tumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, ndipo tutakapofuzu. Na kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake kama hujui, basi kumtii ni vile kuyafuata maneno ya Allah. Allah anasema waqtasimu bihablillahi jami'an wala tafaraku. Wewe ukayatizama haya maneno ukayatii, sio tena umtizame shekhe wako. Shekhe wako inaweza kuwa akiingia ndani ya maneno haya na akayakubali, kuna maslahi fulani atakosa, na yeye anataka dunia. Kama anataka dunia atakubali? Hawezi kukubali. Sasa wewe na mimi tunatakiwa tuyatizame haya maneno yanatuelekeza wapi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema watu wa nyumba yangu ndio safina ya umma wangu. Watu wa nyumba yangu, yani hawa watu wa nyumba yake Mtume, hawa ndio safina ya umma wake. Na aliwaambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati wa Nuhu aliambiwa Nuhu atengeneze safina. Wale waliokubali kuingia ndani ya safina, wale walinusurika. Hawakupata maangamizo, hawakuangamia. Lakini waliokataa wakamkapinga Nuhu alayhi salatu wasalamu, hawakukubali kuingia ndani ya safina, wameharibika, waliharibikiwa, kwa maana walighariki. Sasa na Mtume anasema watu, safina ya umma wangu, safina ya umma wangu ni watu wa nyumba yangu. Yoyote yule atakayeingia ndani kuwafuata, akaheshimu watu wa nyumba yangu, akaheshimu Qur'an na akafuata watu wa nyumba yangu, huyu ameingia ndani ya safina, hawezi kuangamia. Sasa wewe hapa bado, pamoja na maneno mazuri yenye hekima kama haya kayasema Mtume hadharani, masahaba wakiwepo, lakini wewe bado unaona kwamba haiwezekani haya maneno kwa sababu wameyafuata Shia. Wewe hutaki, manake ulishaambiwa, sio ndani ya Qur'ani, umeambiwa na shekhe wako, sio ndani ya Qur'ani kakwambia mwalimu wako, sio ndani ya Qur'ani maneno ya barabarani kwamba mashia makafiri, na wala huulizi ukafiri wao nini. Na ukiuliza ukafiri wao ni nini, utaambiwa kwamba mashia wamemtukana Abubakar, katukanwa Mungu, watu wamemtukana Mungu, sawa sawa. Lakini watu wale wale pia hawazungumzwi kwamba hawa ni makafiri wamemtukana Mungu. Na hayo yote tunasema ni ya uongo, si ya kweli, ni maneno ya uzushi. Kwa hivyo wala asri innal insana lafi khusrin, hakika mwanadamu yumo ndani ya hasara, ila alladhina amanu, isipokuwa aliyoamini, wa amilu salihati, na akafanya matendo mazuri, huyu hatuangamia. Na matendo mazuri na yale yenye taa. Wa man yuti illaha wa rasulahu, na yoyote atakayemtii na makutii, ndio haya maagizo ya Mwenyezi Mungu, haya ndio maagizo ya Mtume. Wa man yuti illaha wa rasulahu, na yoyote atakayemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, fakad faza fawzan adhima, amefuzu kufuzu kukubwa. Na yule atakayemuasi basi amepotea upotevu mkubwa, amepotea upotevu wa mbali. Kwa hivyo imani na matendo mema yatajulikana katika kutii. Atakayetii ameamini, na atakayekataa kutii huyu hakuamini. Tafahamu? Hata ikiwa wakati wa masahaba, ndiyo wakati wa masahaba, kwani dini ni ya masahaba, yadukhuluna fi dini llah, wanaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu. Na ukishaingia ndani ya dini ya Mwenyezi Mungu, wewe huna khiari tena, huna khiari kabisa. Wewe juu yako utii tu, utii tu, lolote litakaloletwa na Mwenyezi Mungu na mtume utii. Sasa wewe umeingia ndani ya dini na umekubali, unasema umekubali, hata kama sahaba alikataa ya Mwenyezi Mungu akakataa ya mtume, amepata hasara, amepata hasara. Sasa wewe uko lakini sahaba fulani bwana alifanya hivi, alifanya hivi, kufanya hivi alifanya, au alipewa uwezo wa kufanya. Ai, kama alikuwa na mali akatoa mali, hiyo mali ni yake, si alipewa? Yeye alipewa, eti usisahau. Alipewa, sio kwamba yeye mwenyewe kwa ujanja wake, hapana. Ibilisi, tunamalizia, alifanya taa kwa muda mrefu sana, lakini siku aliyokataa kufanya taa, Allah akawa hana habari naye tena, kaangamia. Na wengine hivyo hivyo. Kwa hivyo sio Ibilisi peke yake, illa alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa walioamini na wakatenda matendo mema. Matendo mema ni vile kukubaliana na ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Ukiasi, ukikubali, fakad faza fawzan adhima. Ukaasi, hata ukiwa wewe ni mtoto wa mtume, hata ukiwa wewe ni mke wa mtume, kama vile mke wa Nabiullahi Luti, ni mke wa mtume, lakini aliasi kaangamia. Hata ukiwa mtume kama mtoto wa Nuhu, wewe ni mtoto wa mtume kama mtoto wa Nuhu, lakini madhali umeakataa Mwenyezi Mungu, Allah hana habari na wewe, atakuangamiza tu. Na ile alilisema mtume naye pia vile vile asema, mwanangu Fatuma lau engeasi Basi ningekata mkono wake na ingekuwa habari yake imekwisha. Ila alladhina amanu wa amilu salihati, wale ukitizama Qur'ani, wale waliofanya matendo mazuri ndio waliowatizama Mwenyezi Mungu na akawapa kheri nyingi, na wale waliokataa hakutizama Allah kwamba huyu ni mtoto wa mtume, hakutizama Allah kwamba huyu ni mke wa mtume, hakutizama Allah kwamba huyu ni rafiki wa mtume. Hakuna urafiki ambao baada ya kuasi, wewe ukiasi, maana yake sasa habari ya mtume kwako haipo tena, habari ya Allah haipo tena. Illa alladhina amanu waamilu salihati, isipokuwa walioamini na kufanya matendo mema. Matendo mema manake ni kumtii Allah. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.